Bismillahi rrahmani rrahim wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran hudan linnasi wa bayinatin min al-huda wal furqan. Tukiwa katika mfululizo wa vipindi vyetu hivi vya fadhila za mwezi wa Ramadhani na mambo matukufu yanayopatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani, bali mambo ambayo Mwenyezi Mungu ametuagiza kuyafanya kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kama tulivyotangulia kusema kwamba mwezi huu una mambo mengi na mwezi huu sisi ni wageni wa Mungu. Ash-shahru alladhi du'itum fihi ila dhiyafati llah, kwamba mwezi ambao tumeitwa katika dhifa, dhiyafati llah, sisi ni wageni, tumeandaliwa dhifa na Mungu. Na dhifa hii Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameizungumza vizuri wakati anauzungumza mwezi wa Ramadhan katika hutuba ile ya kupokea mwezi huu, akatuambia kwamba pumzi zetu ni tasbihi, lakini usingizi wetu pia ni ibada. Lakini katika moja ya mambo muhimu ya kuzingatia na ibada muhimu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni dua. Katika moja ya ibada na matendo muhimu sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ni dua, ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alipotambia kwamba fas'alullaha rabbakum biniyati sadiqa, mumuombe Mola wenu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan kwa nia iliyo safi, kwa sababu anasema duaukum fihi mustajaban, katika mwezi mtukufu wa Ramadhan maombi yenu ni yenye kukubaliwa. Kwa hiyo katika moja ya ibada nzito ya amali kubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dua ambayo ina nafasi kubwa. Sisi wanadamu tumeishi miezi 11, tuna mambo mengi, tuna shida nyingi, tuna matatizo mengi, tunahitajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutatulie shida zetu. Kuna mambo yametushinda sisi wenyewe kuyafanya, yametushinda kuyatatua, yametushinda kuyatekeleza, bali tuna matatizo ya kiafya ambayo kwa kweli yamemaliza madokta. Njia pekee na tiba pekee ya matatizo haya yote ambayo yametukumba katika masiku ya kawaida ni dua. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatusisitiza, akatuambia kwamba duaukum fihi mustajab, mwezi wa Ramadhani maombi yenu ni yenye kukubaliwa. Fasalullaha rabbakum biniyati sadiqa, muombeni Mola wenu kwa nia zilizokuwa safi kabisa. Vifua vyetu viwe safi, tukiakini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatukubalia maombi yetu. Ikiwa tuna shida za kidunia, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuna matatizo, kuna wale ambao wana shida ya kupata watoto, kizazi, tumwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Kuna muda ambao tukimwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maombi hayarudi. Na ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema kwamba tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika zile nyakati za swala. Mtu umemaliza kuswali swala yako ya dhuhuri, swala yako ya magharibi, kabla hujanyanyuka, nyanyua mikono juu, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akutatulie shida zako, akuwekee vizuri mambo yako, kwa sababu dua ni mlango mzuri wa kupita kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo jambo la kusisitiza na ambalo nitalizungumza kwa urefu kidogo ni swala zima la dua, na hususan katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.